Tunasema mwenye macho haambiwi. Nyinyi mmeona ile kazi tumefanya after the handshake. Sawa sawa. Sisi tumekuwa njia ya watu wa Mlima Kenya na watu wengine hapo ambao tuliaminia tutaenda katika safari moja. Lakini saa zile walikuja kwenye serikali, vile walipewa viti walijigawia wao wenyewe. Si mnawajua? Wakapewa kazi na mdosi wangu, tukaambiwa kwanza tusifanye siasa, tusaidie Wakenya. Lakini wao wakaamua kila siku wanaenda kwa barabara kufanya campaign ya 2022. Wakamwachia Uhuru Muigai Kenyatta kazi peke yake. Mpaka sasa akaanza kutafuta nani anaweza msaidia. Yule ambaye ametusaidia kutoka 2017 mpaka leo 2022 ni Raila Amolo. Nilisikia juzi wakisema ati walikuwa na agenda na hazijafanyika. Nataka niwaambie ile agenda walisema ya UHC, tumefanya kazi na timu ya handshake, na leo hii Wakenya wako na UHC na wapata matibabu bila malipo. Mama wangu amewaambia hapa kuna Linda Mama, sawa sawa. Sasa wewe mama ukiwa na hiyo kadi ya NHIF, ukienda kwenye hospitali hakuna malipo. Sasa vijana, kazi ni kwenu, sawa sawa. Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu kwani wanafikiria wao ndio wajanja, lakini sisi tuko na watu, na baba ametembea kwa watu, na baba amekuwa the people's project, na tunataka kuwa the people's president, si ndio? Kwa hivyo mimi ningewaomba wale hawajachukua kura, kwa sababu bado zinaendelea kuchukuliwa, muzichukue ili mkuwe na numbers. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi na mapema. Na wamama nilisema hiyo siku tukiamka, wazee hiyo siku mtusamehee, hii maneno ingine tutafunga sava mpaka baba akuwe the fifth president of Republic of Kenya. Mumekubaliana na mimi? Mumekubaliana na mimi? Tumesema wakati ni sasa, si ndio? Wakati ni, na kama sio sasa ni sasa. Hapa vile nimekaa nimeona ni kama naweza toka na jamaa mmoja. Lakini kwanza nataka mchukue hii namba yangu haraka ili tuongee kwa simu. Ni 07 0722 Baba the fifth. Sawa sawa.